Guyyaa har'a kallee afaan Kiswahiliitiin duratti hin deemna. Ammoo gaaffii keessa qabaate waanuma amma gubbaa horii qeencaa kan guyyaa har'a kana waan liqimsa horii qeencaa irra wal gaafan buyyuum namni yaamee taffaa gartee horii keenya taffaa atillee hojaa horii qeencaa fa qabaatte ka egerillee waan liqimsa horii qeencaa kaffaa barachuu feete dandeettee karuma qajeelan eeca kafattamoo qomiin tuni ta karaa afaan Kiswahiliiti. Karuma afaan Kiswahiliitiin ta'uu qabdi, karuma afaan Kiswahiliitiin ta'uu qabdi. Naam, Mr. Mwangi, ni Jumatano ingine tena. Karibu katika Radio Angaff. Pengine wasalimie wasikilizaji, alafu leo pengine useme tunazungumzia nini ndio wasikilizaji waweze kuelewa.
Asante sana Bwana Wario. Kama vile umesikia, kwanza nataka kuwasalimu wasikilizaji wa Radio Gulf. Kama vile umesikia, mimi jina langu ni Mwangi, ni mtaalamu wa ufugaji wa mifugo. Tunataka tu kuendelea na ile masomo tulikuwa nayo wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tunaongea juu ya ufugaji, na hasa niliongea juu ya tuliongea kwa urefu maneno ya breeding, maneno ya uzalishaji wa mbegu, yani kuwa na mbegu mzuri katika kwa mifugo yako na manufaa ya kuwa na breed mzuri, na pia tukaongea sana sana hata juu ya vile unaweza wewe mwenyewe kuwa kubreed mifugo yako mzuri ili ikaweza kukuletea faida. Hasa sana sana tuliona ya kwamba sisi kama wafugaji tunaendelea tu kufuga, tunaweka breed zetu bila kujali ni breed aina gani. Unakuta mapato kutoka hiyo breed, kutoka hiyo mfugo yako ya hali duni. Unakuta mifugo ingine hata haitoki pale iko, na pia nini products ama bidhaa kutoka kwa hiyo ni kidogo sana, hasa tuseme kama maziwa. Unaona mnyama aongeze uzito, mnyama anakaa sana bila kukua, na hapa hasa tukaona ya kwamba hii inakuwa ni hasara kwa mkulima. Na pia tukaona ya kwamba wakati ingine mifugo yetu inakuja hata inazaa wakati ule kuna kiangazi na inakufa, jeuri ya kukosa malisho na kufa. Tulijadiliana kwa kirefu mbinu gani utafanya ili uweze kuzuia ama ili uweze kuzuia kuwa na mpangilio ya wakati ule mnyama yako ama mfugo yako ataweza kupata watoto, ili unapata watoto wakati ule kuna chakula ya kutosha. Na pia tuliangazia kidogo juu ya afya ya mfugo, tukasema ya kwamba ni mzuri tujue mbinu ya kuzuia magonjwa, sababu magonjwa nayo inakuwa ni sugu na inakuwa ni hasara sana. Tuliangazia ya kwamba tukaona hasa sana hata si kutibu mifugo, kitu muhimu zaidi ni kujua juu ya kuzuia, na ndiposa tuli mention ama tulitaja kitu kama kupatia dawa ya minyoo, vaccination, kitu kama hiyo, na pia tukasema ya kwamba magonjwa nyingi hutokana hata na kupe, na tukahimiza zaidi ni mzuri tuweze kupatia huwa tunasafisha mifugo yetu na tunapatia dawa ya minyoo, sababu minyoo inakuwa ni sugu sana katika mifugo yetu. Utakupatia mifugo yako chakula, lakini wakati wote hakuna kuongeza weight, hakuna hata matoo inakuwa ni duni. Kwa hivyo tuliongea sana kwa kirefu maneno ya breed ama mbegu na pia hali ya afya ya mfugo. Sana sana katika hii kipindi ama ile kitu tunawazia ni ufugaji biashara. Ndiposa unaona tunajaribu kuambia kusema kwamba lazima utumie pesa. Unajua unaposema ni biashara, lazima uwe na capital investment, uwe na ile pesa unaweka katika hiyo biashara yako. Kwa hivyo hata hii lazima uwe na pesa, unafanya nini? Unaweka katika mifugo yako ili uweze kutolea pesa. Pia utaweka pesa kidogo, pesa kidogo. Pia utaweka pesa mingi na high level of management, pesa mingi. Lakini bali na hiyo, nataka kusema ya kwamba unaweza kuwa na mfugo mzuri, mfugo yako iko na afya, uko na breed mzuri, lakini changamoto ile tuko nayo hapa hasa katika hii eneo kafu ni kwamba tuko na shida ya malisho. Malisho ni haba na tunakuwa na upungufu sana, hasa tunapoteza mifugo yetu sana juu ya kiangazi. Na Pengine tungeweza kuzuia kama tungejua hata sisi wenyewe vile tunaweza kuhifadhi majani yetu. Sana sana hapa saa hii hata tukiangalia kila wakati tunaona malori inakuja imebeba nyasi, inakuja kuuza pande hii. Hata sisi wenyewe iko vile tunaweza fanya tuweze kupata nyasi kama hivi na tuweze hata kuweka mastoo zetu, kuweka wakati ya jirani, kupatia mifugo yetu. Kwa hivyo leo kwa kifupi ningetaka tu tuangazie juu ya lishe ya mifugo yetu.
Haya. Hin dhageetanii guyyaarra kana akkuma inni keessa muttisi karaa kamiin waan gamammaa gubbaa liqimsaa horii kaffaa dandeenyee buyyuma horatan taffaa karaa kamiin dandeenyee obrannee karaa qajeelanii horii kenninaafa waan kanamma dandeenyee irraa wal gaafannee dandeenyee akkasitti diratti wal yaana. Sasa nakupa nafasi tuweze kusonga mbele labda kuhusu lishe kwa mifugo.
Asante sana Bwana Rio. Kitu ya kwanza ningetaka tu tukiangalia kwamba wale wanafanyaga intensive farming ama wale tukiangalia pale pengine wale ambao wanakuwa na mifugo wanalisha wanafanya extensive farming, wengine wanafanya zero grazing, wale wanafuga mifugo, tunaona ya kwamba sana sana wanapatia mifugo yao chakula, wanapatia mifugo yao chakula, alafu wanavuna, wanaweka, wanafanya storage. Ukiangalia kama iko wengine wanapanda napier grass, wengine wanapanda nyasi ingine inaitwa brachiaria, wengine hata unaona hata wanapanda hata boma Rhodes ambayo ni nyasi mzuri sana. Wengine wana hata hii nini maize stalks ile ambayo wanatoa mahindi, wengine hata wanapanda mahindi purposely, purposely ya kutengeneza silage ya kupatia mfugo wake. Yaani unaona ya kwamba yeye ameweka hiyo ni biashara, anajitolea kwamba anapanda vitu mingi sana kwa shamba lake ili aweze kupatia mifugo yake. Lakini sisi hapa ni kwamba tumezoea tu ile nyasi ambayo iko msituni, hatuja kuwa na wazo ya kwamba nyasi inaweza pandwa. Unaona ya kwamba kwa mafikira na mawazo yetu ni kwamba nyasi ni ya Mungu, nasi ni kulisha mifugo tu. Sasa ndio unaona wakati inakuja nyasi inaisha na hatuna hata stock.
Naam.
Ili hali tungeweza kuimprove, tungeweza hata sisi kupanda, lakini nataka kusema ni ya kwamba ni sababu hatujahamasishwa ya kwamba hata sisi tunaweza panda nyasi katika ile ile tunafanya nini, hasa wakati mvua inaanza. Hii mvua itanyesha na nyasi mingi sana itamea. Hiyo nyasi sababu mifugo ni kidogo, ama pahali ingine hakuna mifugo ya kukula, hiyo nyasi itakuja ikauke, na baada ya kukauka inaisha tu bure, na wakati ya kiangazi ikikuja mifugo yetu inakufa. Ili hali kama tungekuwa na uwezo ama na ujuzi ama kuelewa, hii nyasi tungeweza kuwa tumehifadhi na ikaweza kutusaidia katika mifugo yetu. Na ile kitu tu ningeanza kusema nayo kwanza, ama ni vile tunasema range seeding, vile tunaweza fanya nini, tunaweza panda nyasi katika maeneo zetu hii ya ufugaji. Kitu ya kwanza mtu atauliza, kweli unaweza panda nyasi? Ile kitu ya kwanza tutafanya, unaona katika ile malisho tunakuwa ile iko nyasi ile common katika hiyo area, hiyo nyasi unaweza kuvuna ile nyasi ambaye inakaa mwaka na ile ambaye hasa iko nyasi moja, sijui nitaitaja tu na kimombo hapa sababu jina yake kidogo inaitwa Cenchrus. Hiyo nyasi inajiestablish mzuri sana katika hii area ya rangeland. Tena hii nyasi ukipanda inatokaga hata ukuja ulishe, hata ikikuliwa na mifugo, hiyo nyasi bado inafanya nini? Inastahimili, aishi lile stump zake bado tu zitakuja zifanye nini? Zifanye regeneration. So mbegu kama hizo tukizipata katika ile area tuna ina rangelands, mtu anaweza tenga pahali, anaweza tenga pahali, alafu Bora tu aweze kugwaruza, kutengeneza nini area kidogo, kugwaruza mchanga kidogo ili hii mbegu afanye nini? Afanye kitu kama broadcasting, kutupatupa katika hiyo area, kutupatupa katika hiyo eneo. Ukitupatupa chini, alafu unakuja na chanjo, chanjo tu hii miti tu branches, unavuruta unafunika kidogo. Hii by hii kufanya hivi unazuia, una protect ama unazuia kuenda na upepo na kukuliwa na ndege. Na hasa ile shida tunakuwa nayo hapa ni sababu hata maji ni kidogo. Yaani hali ya mvua ile inanyesha ni kidogo. So ile kitu muhimu ni kujaribu tunaweza zuia maji namna gani? Structures ya kuzuia maji ama structures ya kustore maji. Unaona? Tunaweza iko technology ambayo tunaweza wewe tu uone vile hiyo maji baada ya maji kuteremka kwenda unaizuia, unapunguza speed ya hiyo maji. Sasa katika hiyo area unapanda nyasi. Tukienda pale ingine tuko na area kama pale wanafanya irrigation. Tukienda pale kama Kena na Kena na wamefanya hii kazi sana, kama iko wasikilizaji ya Kena watakubaliana nami ya kwamba wanafanya kazi kubwa sana ya kupanda nyasi kupitia irrigation, maji ya irrigation.
Eneo la Kina.
Eneo la Kena Lapsu. Sababu wako na maji ya kutosha. Hasa hata wameanza kupanda ile nyasi ambaye ya hali ya juu sana ambayo tunasema ni boma Rhodes. Alafu wanatengeneza basins. Sasa katika hiyo basin unamwaga nyasi yako, unamwaga mbegu yako ya nyasi, alafu unakuja unaweka maji. Hii nyasi tu ikitoka within no time, kama tuseme wakati kama hiyo ya mvua, hiyo nyasi ikimea, unaweza kuja na ukate hiyo nyasi twice, mara mbili katika msimu mmoja ya mvua. Unakuja unakata hiyo nyasi, unafunga na unaistore mzuri. Alafu itakuwa ni lishe ama itakuwa ni chakula yako wakati ya kiangazi. La sivyo hata unaweza fanya nini? Unaweza uza. Lakini changamoto ni kwamba wasikilizaji ama wafugaji hawana hiyo habari vile wanaweza fanya nini, wanaweza funga hiyo nyasi. Hata sio lazima ufunge. Unaweza wewe toa hii nyasi ukate na iweke kwa store. Lakini utastore namna gani? Ni mzuri sasa uwe na ujuzi ya vile utaweka kwa nini? Kwa store. Na ni wakati gani muhimu ya kukata? Najua hapa tunaangalia si nyasi peke yake ama quantity, tunaangalia talishe, nutrients value. Nini iko katika hiyo nyasi? Nini iko katika hiyo chakula unapatia nini? Unapatia mfugo wako. Unajua lazima chakula ukikula lazima iwe na nutrients. Hiyo nutrients ambayo itasaidia nini? Hii for the production nini ama kwa kutoa nini. So ile wakati mzuri wa kukata hii nyasi ni wakati iko wakati ya flowering, wakati ya maua. Sasa wakati huu inatoa maua, kwa wakati huu inapata maua, kuja kata. Kikata hiyo nyasi, wacha i dry. I dry kidogo. Hata ikiwezekana, kama itawezekana, inaweza kuwa dry chini ya, inaweza kaushwa chini ya kivuli. Chini ya kivuli. Hiyo nyasi ikiwa kama ile ilikuwa, unajua kama haijakauka sana, itakaa tu ni kama green. Hiyo nyasi peleka kwa store. Ukiweza funga na tuko na hail box, kwa sanduku ambayo tunatumia, hata sanduku kama hii ya nyanya, lakini upande yote mbili ni open. Unaweka nyasi unasidilia kabisa, unaisidilia kabisa, unakuja na kamba ya makonge unaifunga. Unajua maana ya kufunga ni kupunguza volume. Maana ya kufunga hakuna kitu unaongeza na kufunga. Vile tu unafanya ni kupunguza volume sababu ya storage. Hii nyasi unaweza chukua na uende uistore namna hiyo. Lakini ukistore namna hiyo itakula space kubwa. Lakini wakati wewe unafunga kwa nyasi kidogo, kwa nyasi mingi amount quantity, inakula ka space. Sasa ile kitu muhimu nayo sana ni storage. Store inatakikana iwe namna gani? Unaweza kata nyasi yako upeleke store. Mvua. Kwa hivyo lazima uprotect ama uzuie nini? Uangalie mvua. Uangalie isiingie na, sio mvua, isiingie na maji.
Sababu kama maji inaingia, nyasi yako itaoza. Kama maji inaingia, inaanza kudevelop ama kuwa na molds. Na hiyo tena italeta magonjwa kwa mfugo yako. Pia lazima hiyo nyumba yako iwe na a good ama air circulation, hewa ina circulate mzuri ndani, na ya kwamba unazuia wanyama wengine kama panya watakuja waanze kujenga huko, waanze kuleta kinyesi huko, yani wanaweza hata leta magonjwa katika nini. So hiyo store yako lazima uiangalie mzuri, iwe ni iko na storage mzuri. Yani iko ni store mzuri ambaye ina meet quality ya storage, his storage. Sababu unaweza weka alafu iweze kuharibika, si ndio? Alafu ikifika msimu ya kiangazi, msimu hiyo tu unataka kupatia mfugo yako, tunaona sasa inaweza kuwa ni hasara. So hii nyasi unaweza patia mfugo yako ama ufanye nini, ama uze. Hiyo ndio nimesema maneno ya range seeding. Nyasi wewe mwenyewe kufanya nini? Kupanda. Lakini hasa hasa tuangalie kuzuia mmomonyoko ya nini? Ya udongo. Sababu lazima hii kitu tufanye ili tuweze kupata maji, ili tuweze hata hii nyasi yetu iweze kumea. Sababu pale ingine utaenda ukute ardhi ama ardhi ni bare, hakuna kitu yote. Na hata ukitupa hiyo nini yako, mbegu yako, si itakuja iende na maji. Na cha muhimu, tuko na resource moja hapa ambaye sisi kama wafugaji hatuitumiagi na njia mzuri. Unaona wakati mwingine si wengi wanajua ya kwamba mbolea ya mifugo yetu ni resource. Unaona? Unakuta watu wengine wanachoma hiyo mbolea. Watu wengine tu hata hawajui maana yake. Unaona katika hii nyasi, ukikuja baada ya kukata, kutrim, si mvua bado inaendelea, kuja tandaza, kuja mwagia, kuja mwaga hiyo mbolea yako katika hiyo nini. Hiyo umeongeza rutuba katika nini? Katika mchanga yako. Hiyo nyasi itachipuka na nguvu sana. Itakuwa mzuri sana. Unaona? Na kama vile nimekueleza ama vile nimesema ni ya kwamba hii nyasi inaweza katwa mara mbili au tatu kwa msimu mmoja ya mvua. Na ningetaka kusema si tu hii ya kupanda, hata nyasi ya kawaida. Kama hapo nilikuwa nimetangulia hapo awali, nilisema ya kwamba ukienda katika malisho, pahali mingi utakuta nyasi, mvua inanyesha, inanyesha ya kutosha, nyasi inakuwa ni mingi, lakini sababu ya mifugo, sio mifugo ni kidogo, haiwezi maliza hiyo nyasi hata once. Baada ya mvua kuisha, nyasi inaendelea kufanya nini? Kukauka. Inakauka, inaisha. Inaisha bure bila kufanya nini? Lakini tukidevelop culture ya kwamba mvua ikinyesha, tunaenda tunakata hiyo nyasi. Tunakata hiyo nyasi. Kama vile nimeeleza, kama hii ulikuwa umepanda, tunaikata na tunahifadhi. Nimesema wakati ya kwamba msimu wa mvua unaweza kata mara mbili ama tatu. Unaona? Unakata, ingine inachipuka, unakuja unafanya nini? Unakata. Sasa unawachilia tena ingine ifanye nini? Itokezee. Na si unaona hiyo nyasi umeenda ukastore. Na ile ya pili, ile ingine umeenda ukastore. Sasa kitu ya kwanza ni kwamba ulifuatilia the procedure ya kwamba ulikata wakati ule iko na nutrients ya kutosha. So hutakuwa tu na chakula ya kutosha, bali utakuwa na lishe ya kutosha. Yaani utakuwa na lishe mzuri, ni good nutrients, sababu ulikata wakati iko na nutrients. Yes.
Haya, shukran. Pengine hilo swala umesema kuwa watu wengi hawajui kwa umuhimu wa lishe bora kwa mifugo. Labda wewe kama mtaalamu wa masuala ya mifugo, pengine umetembea vijijini, muone kuwa pengine kuna eneo ambalo umelitaja, eneo la kule Rapsu Kina. Umesema kuwa wakazi wa kule wanapanda hizi nyasi, upanzi wa hizi miche ama hizi nyasi wanafanya vizuri. Pengine mwaeleza kwa umuhimu wa kupanda hizi miche ama umuhimu wa kuzipakia ama kuzistore kama wafugaji, ama vile itakuwa lishe bora kwa mifugo wao. Mwahi waelimisha wakazi?
Kama gani tena? Unauliza kama tumewahi kuwaelimisha?
Kuwaelimisha wakazi.
Nikisema namna hiyo, Bwana Wario, nasema sababu nimefanya sana na watu wa huko pande ya kina Lapsu na nimewafunza, na ni kweli ya kwamba wameembrace hii teknolojia ya kupanda nyasi. Hata wengi wamewacha kupanda vitu kama horticulture, things za horticulture, hii kupanda, wamewacha kupanda kama nyanya na kitunguu, sababu wameanza kupanda nyasi. Kisha maana ni kwamba wamepata iko na faida kubwa sana. Kama vile nimekuambia, nimekueleza ya kwamba wewe tu nyasi ni kukua nini, ikiwa tayari unakata tu unaweka nini. Hata saa hii Lapsu wamejenga store kubwa sana, store wako na store kubwa ambayo wanahifadhi nyasi yao. Na pia ninaamini ya kwamba wamekuwa wakipata wateja wananunulia, na pia wamekuwa hata wakipata lishe ama chakula kwa mifugo yao, sababu ni kitu amechukua na ameembrace na ameona ni kitu mzuri na inasaidia. Na tena hapa kwao ni kwamba hawana shida, sio lazima ungoje maji. Maji iko saa yote, wewe tu ni kufanya nini? So baada ya unaona ni mzuri wewe uendelee na ile kitu unajua zaidi, sio? Unaona, unaweza kuwa iko wale wanajua kulima nyanya na kitunguu, lakini wewe unaona ya kwamba ile laini hiyo umekuwa naye ni katika ya ufugaji. So kwa nini
Nisijaribu mbinu nyingine.
Unaona? So kwa nini wewe usijaribu hii nyasi upande zaidi na zaidi? Na kama vile nimekueleza, hata hii nyasi, mbegu ya nyasi iko na tofauti tofauti. Kwa ile iko na hali ya juu ya lishe, naye inategemea na environment ama climatical condition. Kama hii nimekuambia maneno hii nyasi inaitwa Boma Rhodes, inataka maji mingi. So singeambia mtu ambaye hana maji hata kidogo ama hana irrigation aende akafanya hii nyasi apande pahali ambaye hakuna hiyo maji, sababu definitely haitajiestablish mzuri. Unaona? Lakini kama uko na maji, mimi ningeadvise mtu apande hiyo nyasi, kisha namwona iko na lishe hali ya juu. Otherwise hii ingine, we vuna mbegu pale ile ya locality, hiyo area ile unaona inajiestablish mzuri, we tupa tupa huko. Na pia kile kitu muhimu nimesema, jaribu mbinu zote ya kuzuia nini, kuzuia maji. Kama maji ikikuja sitabeba mbegu kama haijawekwa mzuri.
Naam.
Sasa the idea is maji hata uwe na vile hata maji utakuwa uki yeah. Alafu kitu ingine nafikiri ningekosa kusema ni ya kwamba kama umepanda nyasi, lazima uhakikishe umezuia wanyama kuingia, sababu utapanda na wanyama wataingia.
Waje waharibu.
Wakiingia, si watakuja hata nyasi kabla ya kuchipuka, ikiwa ile tu kanini kashoot inakuja inakang'oa. Unaona? Hiyo unafanya kazi bure. Kwa hivyo ukifanya hiyo, hii ni kitu ambaye inataka si ya mtu mmoja. Lazima kuwe na nini? Na makubaliano. Ama kama ni area yako wewe mwenyewe umetenga na umekubaliwa, yani community umekubaliana, kila mtu ako na area yake ile amefanya hivyo, una fence area yako. Unazuia wanyama kufanya nini?
Kuingia area yako.
Kuingia katika hiyo area yako. Na hii ni kitu moja tutaendelea tu tukifanya kitu tunaita range rehabilitation. Ama unaanza kurehabilitate ile area ambayo zimekuwa zimeharibika. Ukuta pale ingine, wewe ukifuga, hata pale ingine utafuga tu namna hiyo. Ukifunga nyasi inachipuka tu yenyewe. Unaona? Ni sababu ile kitu inafanya nyasi zichipuke ni sababu ya kuleta mifugo saa yote kabla ya kufanya nini? Kupata nafasi ya nyasi kuchipuka.
Haya. Labda tuende kwa swala lingine kuhusu tu hili swala la mifugo. Naona kuwa umelitaja jinsi ya kuhifadhi hizi nyasi. Labda tupite kwenye swala lingine hapa, pengine control number of livestock Ama practicing the system and employing of use of zai pits. Tuweze kuendelea mbele kuelimisha wasikilizaji, labda pengine kama kuna wasikilizaji wako na swali pengine waweze kuuliza baadaye.
Okay. Asante sana Bwana Wario. Maneno ya zai pits sana sana inatumika katika upandaji wa miti. Sababu mbali na kupanda nyasi, iko miti ingine ambaye inatumika kwa mifugo yetu. Tukienda kama miti ambayo tunaita lukina, hiyo inajiestablish mzuri sana. Bora tu inapata maji kidogo. Kuna ingine inaitwa Calliandra, inaweza pandwa. Ndio tuna zai pits ni hali tu ya kuzuia maji, kushika maji. Unaona? Ndiposa nilikuwa ni hata zingine tuna ya kupanda nyasi, tuna maneno ya vitu zingine tunaita micro catchments. Unaona? Hiyo tu ni ya trapezoidal birds. Hiyo tu ni ya kufanya nini? Ya kushika maji ama kuzuia maji. So hiyo siwezi eleza kwa kirefu hapa zaidi sababu ni kitu ambaye inahitaji hata demonstration, mtu aone vile inatakikana kufanyika. Ili hali ningesema ya kwamba hata area yetu, mifugo yetu, rangeland yetu ama katika malishoni yetu, tunaweza imanage mzuri tukifuatilia good grazing plans. Ya kwamba tunalisha kulingana, tunafuga ama tunaweka mifugo kulingana na vile inatakikana. Sasa hii swala la overgrazing, watu ni kuweka mifugo mingi. Unaona? Watu wanasema overstocking ni mifugo umeweka mingi. Lakini ukweli ni kwamba hii overgrazing ni kuweka mifugo mingi, yaani mifugo kwa pahali moja kwa malisho. Tuseme hii ni area moja, unaweka mifugo yako kwa muda mrefu. Unaona? Unaweka kwa muda mrefu bila kupatia na hii nyasi iko hapa nafasi ya kufanya nini? Ya kupumzika na kuchipuka tena. Unaona? Kwa hivyo vile inatakikana ni ya kwamba usiweke mifugo yako kwa pahali moja kwa muda mrefu. Unaweza kuwa hata ni ng'ombe 10 unaweka pahali.
Naam.
Lakini hii ng'ombe umeweka hapa kwa muda mrefu, si itakula hiyo nyasi yote imalize?
Itamaliza.
Nyasi ikienda kuchipuka tena, inakula, Inamaliza.
Inamaliza tu.
So tunaona hiyo tunamaliza, that is, hiyo tunasema ni overgrazing. So unaweza weka mifugo mingi, lakini katika hiyo area unaweka kwa muda kidogo. Unaona? Unazihamisha, unapeleka pahali ingine. Kama rotational grazing, unaona? Pia unaweza weka mifugo ikule, wakati ya kurudi tena katika hiyo area, inarudi hata kabla hii nyasi kufanya nini? Kuchipuka. Ama imechipuka lakini haina nini? Haina nguvu. Unaona? Itakuja ikule hiyo nyasi na ifanye mara moja ifanye nini? Iweze kumaliza kwa muda. Kwa hivyo ile kitu inatakikana ni nini? Ile kitu inatakikana ni kuwe na good grazing plan. Na hii either kama community ndio inaweza fanya kitu kama hii. Na hii lazima tushirikiane na washikadau wote. Even the administration. Unaona? Sababu lazima kama ni wazee, ama kama ni community ama si ikubaliane ya kwamba tuko na ile pale tutakuwa tukifuga wakati huu. Kama wakati ya mvua iko ile pale watu wanatakikana wafanye nini? Waweke mifugo yao. Wakati ya jilali iko pale watu wanatakikana wafanye nini? Kwa hivyo lazima tuweze kujua settlement area pale tutafanya ma settlement na ile pale tutaweza kufanya nini? Kama ni mifugo inakaa pahali moja, alafu inakuwa rotated, inaenda pahali ingine, inaenda pahali ingine, kitu kama hiyo. Lakini hiyo lazima iwe ni makubaliano ya kwamba watu, sababu tuseme katika area ya arid areas, community wote ni wafugaji. So lazima kuwe na makubaliano ya kwamba hii area tumetenga. Unajua tunaweza tenga na wengine wakuje wafanye nini? Waigize, si ndio? Kwa hivyo ndio nasema Ni approach lazima iwe na wazee, that system, na nataka kukubaliana kwamba hiyo ndio ya kwamba malisho ile inafaa zaidi katika area kama hizi. Sababu mifugo ni gumu kufanya nini? Kucontrol. Sababu si watu wanalisha, hakuna pahali yako, hakuna, tukiangalia the large tena. Tena sisi si ni communal grazing. So tuko na uwezo ya kufanya nini? Kupangilia, kuwa na mpangilio ya kwamba tutalisha upande ile, tutalisha upande huu mwaka tu, tuhamisha upande huu wakati mwingine.
Pengine wakati ukame kuja tu.
Tufanye rotation namna hiyo. Na katika hii hali hata hiyo inasaidia sana, sababu hata ina control hata vitu zingine, hata kama minyoo, unaona? Hiyo inasaidia. Na katika hii hali hatutarudisha mifugo yetu ile pale tulitoa kabla ya nyasi kufanya nini? Kuchipuka. Kabla ya nyasi kujiestablish mzuri. So this ndio tunasema ni kitu, ni is a long process, lakini ni kitu ambayo inaweza timia watu wa kuweza kushirikiana mzuri.
Haya. Shukran, Mr. Mwangi, mtaalamu wa masuala ya mifugo. Amatti qoomii sii kenna, hojja gaaffii keessa qabaatte afaan Kiswahiliitillee keessa gaafachuu feete yookaan afaan Kiswahiliitillee gaafachuu feete, qoomii sii kennee waan gama gubbaa liqimsa horii qeenca kana yookaan sagaluma horii kennan tallee yoo gaaffii qabaatte, kwa sasa nakupa fursa kama una swali la kuuliza kuhusu mambo ya lishe ya mifugo haswa sisi kama wafugaji katika kaunti hii ya Isiolo. Kama una swali nakupa fursa kwa sasa uweze kuuliza swali. Mr. Mwangi hapa ataweza kulijibu swali lako tuweze kusonga mbele. Qoomii sii kenna afaan Booranaatiilleen yoo waan gama gubbaa liqimsa horii faa yookaan dandeettii keessa barachuu feete, qoomii sii kennee ammatti duratti waliin yaana haasa kenna ka galchuu warra kana qoomii sii kennee karaa lakkansi kenna ka bilbilaatiin 0700529963, 0700529963. Kwa sasa nakupa fursa kama una swali ama pendekezo, nikupe fursa tuende tuweze kusonga mbele. Kuna msikilizaji anauliza kuwa katika mwili ya binadamu tunahitaji kupata balanced diet. Je, mifugo pia ina mahitaji kama balanced diet, na diet ya mifugo ni gani? Balozi Mukhtar kutoka Bulapesa, sawa sawa, galatoom jedha Balozi Mukhtar Ibrahim. Balozi Mukhtar Ibrahim, sawa sawa, innilleen yaayyuu keessa gaafate, galatoom siin jedha, galatoomi. Kudibile labda uulize Mr. Mwangi, ni wakati upi unafaa kupanda hizi nyasi ambazo ungefaa kulisha mifugo wako eta? Sawa sawa, galatoom siin jedha. Saditamitti, sawa sawa, galatoomi. Galatoom siin jedha. Qoomii siuma kenna, pengine kama una swali kuhusu lishe, kuhusu mifugo wako, nakupa fursa uweze kuuliza swali. Akkuma duratti walii yaanutti qoomii sii kenna afaanuma Kiswahiliitii fi afaanuma Booranaatiini yoo keessa gaafachuu feetellee qoomii sii kennee dandeennee duratti waliin yaana. Qoomii sii kennee dandeennee duratti waliin yaana. Akkuma qophii teenya tana keessa jirutti qoomii tanteeti ammaan tanatti akka gama isaallee deebisanii nakupa fursa uweze kuuliza swali. Naona watu wametuma jumbe kadhaa hapa. Nitazinakili hapa alafu utazirudisha tu pole pole, Mr. Mwangi. Labda tukisonga mbele, kabla tupitie hizi maswali, kama una swala la kumalizia pale, pengine umalizie, ndio tuje kwa maswali tuweze kuhitimisha pengine.
Asante sana, asante sana Bwana Rio. Hiyo kitu ingine nataka ni kusema, kuhimiza hata maneno ya hii ponds. Iko hii sanaa tunaita sagaram. Hii sagaram iko wakati hii katika hii miti ya acacia. Hii miti ya acacia na iko hata ile malenge. Iko ile mbegu yake inatoa, ina ile mbegu zake. Na watu sana wanaitumia. Na sana sana inakuwaga inatumika sana wakati ya kiangazi. Wakati inakuwa mingi, watu naona wanapatia mbuzi. Inafanyaga mbuzi inone mzuri. Mifugo yako inaweza nona mzuri.
Kwa hivyo kutilia mkazo ni kwamba ni mzuri tuendelee kuhifadhi hizi miti. Tunahifadhi hizi miti kama hii acacia hii tunaendelea kuhifadhi. Hii ningetoa tu mwito watu waache kukata, sababu inasaidia kupatia lishe kwa mifugo yetu. Kama ikiendeshana na hiyo swala moja mfugaji wetu ameuliza, ni kama hii saka iko na lishe ya hali ya juu sana.
Haiwezi kuhusu balanced diet, pengine kama wanadamu wanakulanga chakula zile lishe bora.
Iko na lishe ya hali ya juu sana, na high protein level, na pia sababu ni matunda iko na vitamins ndani yake. Kwa hivyo na pia ni kama ingewezekana, ningehimiza kama tungeweza kuvuna wakati kama huo, tunaweka tunaistore. Unajua wakati huu sasa watu wanapatiaga mfugo peke yake, sababu ndio iko. Lakini kama ungeweza kuvuna, unaweka kwa store yako, uko na hiyo na uko na nyasi, unaona, unapatia nyasi na hiyo unapatia kama supplement, unaona. Sasa wakati huo unaona kama hii nyasi iko na high carbohydrate level, na hii naye iko na protein, unaona. Sasa unaona wakati huo unapatia namna hiyo, ni kama unajaribu kufanya nini? Kubalance the diet. Kwa hivyo yangu tu ni kutoa mwito ya kwamba miti kama hii tuache kuharibu.
Kujikata.
Tunaweza chukua some other alternative source of livelihood. Tunaweza hata kufanya kazi ya ufugaji wa nyuki, tukiangalia kwamba hata miti na nyuki inahitaji hiyo maua na miti. Naona wakati huo hata hiyo miti imechanuka kabisa maua, asali inatoka kwa wingi, unaona. So ningehimiza hii tu ni mwito na nasema ni mzuri tuache kukata miti, sababu hata hii inatupatia lishe na tena lishe ya hali ya juu. Kitu ingine tunakuwa na supplements, hata supplement ya mifugo. Unakuja unaona kuna dairy meal ambaye tuna supplement inapatiwa kwa mfugo ili iweze kufanya nini? Ili iweze kuongeza maziwa. Ikiwa unakamua unapatia mifugo yako nini kidogo, alafu inafanya nini? Inaongeza maziwa. Hiyo ni kitu tunaita feed supplement. Uko na hitaji ile unataka kufanya nini? Una target what you are targeting, you target kutoa maziwa. Iko chakula ingine tunaita Range Cubes ambaye sana sana tunaipata hata watu wengi wafugaji wanajua juu ya hizi chakula, sababu wakati ya kiangazi kama huu, iko wakati washikadau wakishikana na county government wana supply ama wanapatia watu hizo chakula Range Cubes. Ile kitu moja ningetaka kuongea juu ya hii chakula ni kwamba mtu anapatiwa, unaona anaenda anapatia mfugo hii, kama vile nilisema ni supplement. Haitakikani kupatiwa mingi. Unaona unapatia chakula mingi mara moja. Wakati ingine unaona unapatia, alafu unajua iko na high protein level, inaenda inafanya nini? Inafanya kitu tunaita bloat. Mfugo inafura, hata wakati ingine inaleta maafa. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema ni ya kwamba wakati unapatia hiyo chakula, unapatia chakula kidogo. Kama ni mbuzi ni handful. Unajua hii ni ya kumaintain handful. Si kumwagia wakule. Ni kidogo unamwagia. Ni handful, uma na mkono unampatia. Kama ni ng'ombe kilo 2, hiyo imemtosha, lakini si kumwagia afanye nini? Akule. So hii ni nataka kuhatarisha wale wanapata hiyo chakula na kupatia kwa wingi. Mara mingi wanaweza kuwa wana realize madhara, lakini hawajajua ni kwa nini hiyo chakula si mzuri kupatia kwa wingi. Kitu ile ingine ni kwamba tuna mineral supplements. Iko mineral supplements, iko supplement ya sababu mwili inahitaji madini, inahitaji calcium, inahitaji phosphorus. Kama calcium inahitajika sana kwa mwili sababu ya ku develop mifupa na vinginezo. Kwa hivyo tuko na supplements ya mineral supplement ambayo tuko nazo katika Agrovet. Ukitaka ile ya nyama iko katika maduka. Iko ingine ukienda zote ukienda katika maduka utapata hizo mineral supplement. Sana sana hata iko ingine kwa kawaida mfugo akiwa katika malishoni Iko wanajua hata pale wataenda kupata nini, kupata hiyo supplement. Na iko pale unaenda ukifungulia mifugo yako inakimbiaga hapo, inaenda kulamba hiyo supplement. Ni mwili inamwambia ya kwamba mimi nataka nini, nataka hii, nataka hiyo mwili inaieleza. Ndiposa nataka hapa kuhimiza, iko wengine hasa katika peri-urban ya ama within the town wanafuga mbuzi ya maziwa, na hizi mbuzi wanafanya nini? Wanafungia, inafungiwa. So ni jukumu lako wewe, ile chakula unaletea hii mfugo uhakikishe ya kwamba unaibalansia diet. Unaona ile iko huko, ile wakati huo mfugo yako anatembea huko, hata mwili mwenyewe inamuonyesha ile kitu atafanya nini, atakula. Kwa hivyo wewe mwenyewe lazima uangalie ile chakula unaletea mfugo wako kama iko na nikitajia sema kidogo hata kulingana hata kama vile msikilizaji mmoja ameuliza swali Balance diet, kwamba hata mwili inahitaji, hata mfugo anahitaji, anahitaji chakula ya energy, that is carbohydrates, anahitaji proteins, growth and repair, anahitaji vitamins, hiyo ni body protection, boost body immunity, na pia anahitaji hizo minerals.
Swali la balance diet.
Na hiyo yote ataipata katika ile lishe unafanya nini, unampatia. Ndiposa unaona katika kukiwa na upungufu moja katika lishe zetu, iko madhara yake ambayo inafanya nini, inatokezea, lakini inatokezea bila sisi kufanya nini, kufahamu. Lakini ukiweza kufahamu, wewe mwenyewe utakuwa ukifanya hizo supplement. Na kama hizo nimesema sana sana hizo minerals ziko katika agrovets. Kwa hivyo ni jukumu la kila mfugaji aweze kuwa na mara kwa mara na kupatia. Lakini kama mfugo wako umemfungia, lazima wewe mwenyewe ujue, lazima ujaribu kufanya hiyo balance. Ningesema okay, ni kama vile chakula tu, kama ile chakula tunakula nini, familia kitu kama mahindi, hiyo nini yake yote ni na nyasi. Unaona Gramineae family, hiyo ni nyasi, hiyo ni carbohydrate. Tunaenda tunakuta hii zingine, hii kama hii familia hii ya maharagwe, ni hiyo leguminous, leguminous plants, hii tumea kidogo kidogo, hiyo ni nini? Ni proteins ambaye mfugo akikula hiyo ni proteins anapata. Utaenda ukute, kwa hivyo ni aina mfugo akiwa niniwe, yeye mwenyewe atajitafutia na atachanganya huko katika malisho. Na kitu ingine, unaenda unakuta vile nyasi anaendelea kuwa nini, kuwa anazeeka, ndiposa lishe yake inaenda chini. Ndio tunasema nini, crude protein. Crude protein inaenda chini, sasa inaanza kuwa na crude fiber, ambayo hiyo sio lishe kamili ama sio lishe mzuri ya mifugo yako. Na ndiposa hapo ulisikia nikihimiza ya kwamba ni mzuri ukate nyasi yako wakati ile inafanya flowering. Wakati ya flowering, iko na mbegu, si ndio? Hiyo ni nini? Sio ni matunda?
Ya matunda hiyo.
Hiyo iko na protein ndani na iko na vitamins. Unaona? Hiyo ndio ile kitu muhimu zaidi, na iko na ile nyasi sana sasa majani. Hiyo majani nayo si ni? Hiyo ni carbohydrate. Sasa hiyo ndio lishe ile mzuri kupatia mifugo yako. Yeah.
Haya. Kuna swali lingine hapa, anasema ni mbinu ipi bora na ni wakati upi unafaa kupanda hizi lishe, pengine kama hizi nyasi ambazo ungefaa kuzilisha mifugo wako? The best time and the best method, pengine anaulizia kwa ufupi tu.
Okay. Thank you very much. Sasa wakati ile mzuri ni, unaona sasa mvua inaanza. Wakati ile mzuri ni wakati kama huu. Unaona? Lakini ningehimiza uwe umetayarisha shamba yako. Sababu mvua tena ni haba. Wakati ile mzuri ni kama huu. Lakini Zaidi ni himiza ya kwamba to protect hiyo area, ufanye nini? Kuprotect. Sababu utapanda na ukuacha bila nini, si mifugo itaingia na itaharibu. Kwa hivyo the best time ni wakati huu. Wakati ya kuharvest, nimesema wakati wa flowering, wakati wa kutoa maua, kuja ukate. Kwa nini nasema hivi? Ukikata wakati ile iko bichi, haijakomaa, haina lishe ya kutosha, sababu bali na kuangalia the amount ama chakula, tunaangalia the nutritional value, the content. Na katika kipindi hiki ile kitu tunahimiza sana ni tuelewe ya kwamba si kulisha tu kulisha, lakini lazima tuwe tunalisha tukiangalia what is iko chakula, nini iko katika hiyo chakula. So kuja kata wakati na flower, unless unaangazia kupata nini? Kupata mbegu. Unajua ukikata, unajua sasa umekata pamoja na mbegu. Kwa hivyo, lakini kama unataka mbegu unajua utawacha. Lakini hata hivyo unaweza kata ya kwanza, mara ya kwanza wakati kama hii ya mvua kama hii, unakata hiyo wakati ya flowering. Kuja na vile nisema, kuja na mbolea, tupa tupa juu ya hiyo nyasi yako. Hiyo nyasi si mvua bado inaendelea, hiyo nyasi itachipuka. Sasa hiyo unaweza wachilia ipate nini? Ipate mbegu uvune. Kwa hivyo I think nimejibu swali. Ni wakati ya mvua. At least wakati wa mvua inaanza, sababu hapa mvua ni haba, ni kidogo. Lakini ukiweza jaribu kuwa na structures ya kuzuia maji ili maji isimame na nyasi iweze kumea mzuri. Na wakuvuna nimejibu nikasema ni wakati ya
Haya, shukran, shukran, Mr. Mwangi. Labda pengine nikupe fursa, kama una swali la kuuliza, kama uko na swali la kuuliza, nakupa fursa pengine uweze kuuliza katika nambari zetu 0700 529963. Hojjaa gaaffii keessa qabaatte waan gama gubbaa liqimsa horii kana dandeettee keessa gaafachuu dandeetta, dandeettee keessa gaafattee akkasitti duratti waliin yaana. Kuna msikilizaji pia katika njia ya rafa ndogo anauliza kwa Mr. Maina, hizi mifugo wenye kunywa maji ya chumvi na wenye kulishwa salt link ni gani bora zaidi? Baba Amina Kambi Oda.
Sijakuelewa.
Anauliza kuwa pengine wale mifugo wenye kunywa maji ya chumvi, alafu kuna zile wanaeka tu zile chumvi wazile wenyewe. Anasema ni gani bora zaidi, gani iko na lishe bora?
Kama vile nilisema, ile kitu ya maana zaidi ni kuachilia mfugo. Unajua, kama vile nilisema ni ya kwamba ni mwili. Mwili mwenyewe inamueleza ningetaka kufanya nini? Mwili inamuitisha chumvi. Kwa hivyo ile kitu bora zaidi ni kuweka chumvi karibu, yaani ye anakula, tunasemaga ad lib. Ad lib ni kusema anakula wakati ule anafanya nini? Anahitaji. Kwa hivyo ni kumwachia ye mwenyewe akule wakati ule anafanya nini? Anahitaji. Bila kukuja kumwekea kwa maji.
Haya, pengine kabla tuhitimishe, pengine kama una swala, kama kuna swala hujamalizia, kama utamalizia, alafu kama pengine una swala pengine kwa wafugaji kuhusu hii mambo ya lishe bora kwa mifugo.
Asante sana, asante sana Bwana Wario. Naona himizo langu ni kwamba ni mzuri tuweze kuanza kuembrace. Sio lazima, kama vile nimesema, sio lazima upande nyasi. Unaona? Tunafanya kitu tunaitwa holistic range management. Ya kwamba kama kila mtu angeweza kufuga, tuseme kila manyatta inafuga area yake kidogo. Tuseme hata akichukua ni kama eka 2, 3 hivi. Anazuilia mifugo. Anaifuga na inaifence. Manyatta ile ingine inafanya hivyo, inafanya namna hiyo. Finally unaona tutakuwa na area kubwa ambayo tumeprotect. Yaani tumefanya protection. Hii area yenyewe itajigenerate.
Unaona? Tutaigenerate. Ile pale ambayo tuko na gardens kidogo, tunaweka kama branches, tunaweka mpaka mawe. Tunazuia maji kufanya nini? Tunafanya kitu tunaita soil erosion. Tukifanya namna hiyo, utaona baada ya muda mfupi hapo, baada ya muda, hiyo ile itakuwa imegenerate, nyasi itakuwa imechipuka. Sababu nilikwambia kwamba nyasi inakuwa chini. Ni vile tunarudisha mifugo inakuja inachipua mpaka mizizi inatoka. Lakini tukiprotect hiyo area, tukiwacha kwa muda, utaona nyasi yenyewe itaanza kujitokezea. Na uipatie muda. Hii area itatusaidia sababu ile mifugo yetu ambayo inawachwa nyumbani wakati ya kiangazi, ingali inazaa, tutaweza kulisha katika nini? Katika maeneo hizi. Unaona? Lakini kama hakuna kitu yote, land yote ni bare. Unaona, ndio unaona tunapata nini? Vifo, ng'ombe wanazaa, hakuna kitu ya kutoa maziwa, mifugo inakufa sababu amezaa na hana nguvu, ndama inakufa sababu amekosa maziwa ya mama, mama kunyonya. Tukiweza kufanya nini, kuhifadhi ama kutenga area, mifugo yetu itakuwa inapata lishe. Sio lishe tu, sio chakula tu, sio nyasi tu, bali itakuwa na lishe ambayo ya kutosha na ambaye ni balanced diet. Kwa hivyo himizo langu tu ni hivyo.
Haya. Shukran, Mr. Mwangi. Inda gatani suni nama Mr. Mwangi jedhanii kanillee nama waan gama gubbaa liqimsa horii kan cufaayyuu irraa dubbatitti jedhe. Aga hin buufatin kana yoo dhufte karaa bilbilaatiif waan karaa gaaffii keessa baachuu feetellee dandeettee keessa gaafata. Dandeettee keessa gaafata, hojja gaaffii keessa gaafachuu feetellee dandeettee keessa gaafata. Karaa bilbilaatii fi karaa xaafii xiqqooleen taananii haga hin buufatin kana hojja gaaffii fa keessa qabaatte waan gama amma gubbaa liqimsa horii kana qomi si kenna afaanuma Kiswahiliitiin taanaan afaanuma hakinka karaa ka Boranaatiin taananii dandeettee keessa gaafata. Ammoo warra dhaamsi xiqqaa garana gad ergatellee taanseuni guddinaan yaayyuu gaaffii teessa sullee isanii deebisanii, gaaffii teessa sullee isanii deebisanii dandeenyee qophii teenya tagalchaa tana armaachamma akkasumatti qixxisanitti jenna, akkasumatti qixxisnee dandeenye amma gargar deebifna. Gudduma wal mari'annetti hin jenne waan amma gubbaa liqimsa horii keenya kana. Shukran sana Mr. Mwangi. Natumai wale ambao wameuliza swali wameridhika, lakini kabla pengine itoke hewani. Halo, Angaff Radio.
Halo, Arsisa.
Ya.
Ana Abba Godaanaati, Garbatula siira jira. Laali, horiini beeli hin qabne. Kaayyuu liqimsaa qabu. Ka qufamaan. Kaayyuu ammallee furri qabu. Beeli hin qabne. Sun guyyaa roobaa ammallee chumbii kenninaaf. Chumbii sun wakkatti bonaa dansaa. Wanneen daktarii gaafat kana.
Ayyee. Galatoomsi jedha Abbaa Godaanaa, Abbaa Godaanaa galatoomi. Galatoomsi jedha Abbaan Godaanaa illee gaaffii keessa gaafate. Atillee hojja gaaffii keessa gaafachuu feete afaan Kiswahili taanaan afaanum keenya ka Boorana kanallee taananii waanuma horii qeenca kana akka gam liqimsaa taanaan yookaan gaaffii akka kaallee keessa gaafate. Qomii si kenne akkasitti wal gul deebisee danda'e wal gula deebisa. Kuna msikilizaji anauliza kuwa pengine mfugo tu, mfugo ambao wanafuga, ule mfugo pengine hana njaa, lakini wakati mwingine huwa maji maji zinatoka hapa kwa mapua. Anasema tena ni wakati ipi bora, wakati wa ukame ama wakati wa mvua ndio angefaa kuipea ile lishe, ile salt, yani ile chumvi angefaa kuipatia wakati wa mvua ama wakati wa ukame? Na tena anasema kuwa iko na shida ya kutoka na makamasi kwa mapua, pengine tatizo ni gani?
Okay. Hii hali ya kupatia chumvi ama kupatia chumvi, nafikiri ni
Labda pengine tushike simu. Halo, Angaff Radio.
Halo.
Aye.
Halo, Angaff Radio.
Ayyee.
Ana nallee Rabsuu jira.
Maqaan kee eenyu kan?
Maqaan kiyya Mohamed Abdi jedhani.
Mohamed Abdi, ardaa Rabsuu etaa?
Ardaa Rabsuu jedha. Annan gaafadhu nallee shiduma waan horii kan qaba, horuma beeli hin qabnetti. Horiyyeen maatii tofti. Achi marrallee.
Durba ani sagali jedhadootillee ni jirti. Illee keessa gaafadha. Waan ciisoftee gartee akka bakkatti akka warreen jirtu tokko hojja bisaan kun afa hundi qabee qabu bakka akka taate dhani. Waan akkana kanallee san gaafadha.
Hayyee, Mohamed Abdi, galatoom. Galatoom si jedha Mohamed Abdi Rabsuu irraa illee dhufee gaaffii keessa gaafate. Labda tukiendelea mbele tu, pengine ukilijibu hilo swali la pengine kutoka na makamasi kwa mapua. Swali ambalo ulikuwa unalijibu ama kwa swali la kuliipa kuwapea mifugo chumvi ina umuhimu gani? Anasema labda tuipe wakati wa mvua, ama anasema sana sana tunaipea wakati wa mvua sana sana, lakini wakati wa ukame hawape wale mifugo ile chumvi ile, yani salt. Anasema ni wakati gani bora pengine kuwapa mifugo hiyo lishe bora?
Lishe kama vile nimekuambia Wario, inahitajika kila wakati. Kama vile nimesema ya kwamba mwili mwenyewe ndio inafanya nini? Unahitaji. Inahitaji ya kwamba sababu kila wakati balanced diet inatakikana. Kwa hivyo tuseme ina wakati ya mvua, wakati ya kiangazi, mwili inahitaji. Yeah.
Haya. Shukran.
Sijui swala hii ya kutoa makamasi, sijaielewa ni nini. Sijaelewa amesema kutoa nini kutoa
makamasi kwa mapua. Unajua ile maji maji kwa mapua zinatoka.
Unajua iko magonjwa mingi inaweza kuwa inatokezea na sitamjibu hapa kwa redio sababu sijaona ni nini. Hiyo ni ya against, sababu nikimueleza ni nini, hiyo haitakuwa itaweza saidia.
Haya. Kuna swala lingine, mwingine ameuliza kuwa pengine mifugo ama mnyama tu pengine hapa kwa shingo inafura akinywa, pengine saa zingine anasema pengine inasababishwa na maji ya chumvi. Pengine anasema tatizo ni nini? Kufura kwa shingo pengine.
Kufura kwa shingo inaweza sababishwa na hata minyoo yenyewe. Hata minyoo yenyewe inafanyaga nini hapo kwa shingo inafura. Kwa hiyo inaweza, maji ya chumvi haiwezi sababisha. Hapana.
Haya. Shukran, Mr. Mwangi. Natumai sasa tunaweza hitimisha kwa sababu tumejadiliana kwa muda mrefu. Shukran. Wakati mwingine pia tutakukaribisha uweze kuelimisha tu wasikilizaji kuhusu pengine umuhimu wa lishe bora kwa mifugo, ama pengine katika lile kipindi yetu inayokuja ueleze tu pengine tutazungumzia nini.
Katika kipindi yetu itakuja ni ya kwamba tutazungumzia sasa, unajua tumeendelea tukiangalia maneno ya mifugo. Sasa ile tutakuja kuongea sasa juu ya mavuno na kuhifadhi mavuno. Na hii maneno ya milk, clean milk. Vile unaweza kukamua maziwa mzuri, uhifadhi, uipreserve mzuri, unaweza kuitumia kwa muda mrefu. Tutajadiliana ni nini hasa inasababisha muhimu kuharibika kwa maziwa. Asubuhi unakamua maziwa yako mzuri, unaichemsha, unakunywa mzuri, lakini ikikaa ikifika saa 6, saa 5, maziwa yako inaharibika. Tutakuja tujue ni kwa nini na unaweza zuia hii namna gani, ni vipi, ni nini tutafanya hii maziwa yetu iwe na long shelf life. Sababu tukiangalia kwamba watu wengine hata wanasema maziwa ya ngamia ikichemshwa inakatika, tutajua ni kwa nini. Kwa hivyo hiyo ndio tutaweza kujadiliana kwa kirefu vipi tutafanya.
Haya. Shukran, Mr. Mwangi. Dhaggeeffattoonni suni namummaa waan gama ogummaa horii keenchaa kan qabu galatooma isin jenna gumii teen cufaa yoo dhuftanii qophii teenya ta galchuu har'aa tan keessatti isanii qophii teessa filattanii yaada keessanii kennatanii galatooma, haalli gaaffii keessaa gaatallee galatooma. Shukran sana, Mr. Mwangi.
Asante sana.